Ndugu mkuu wa wilaya, asante wenyekiti, na itifaki izingatiwe. Kwa jina naitwa Sada Esland Mgwango, naishi Kipunguni Mashariki na kero kwa kweli niko katika kujazia haya kutoka wenzangu. Mkuu wa wilaya, tunashukuru leo umekuja hapa, maana tulikuwa tunakutamani sana. Wana Kipunguni tunateseka jamani, tunateseka. Maisha yetu yako hatarini, nyumba zimebomoka. Mkuu wa wilaya, hapa tulipo tunalala kwenye mahema. Mimi unavyoniona hapa na watoto wangu 6 naishi kwenye hema. Baada ya kuambiwa mwaka jana mwezi wa 9 tutalipwa, mume wangu akaamua kubomoa nyumba, tukawa tunasubiri leo kesho. Matokeo yake mpaka sasa mume wangu amenikimbia, niko na watoto. Kipunguni kumekuwa kama jangwa. Mama Salma, Mama Samia, tunakuomba tuangalie, tunajua wewe mama mwenye huruma, mama mwenye upendo, umefanya mengi, lakini mama umetusahau. Mama, Kipunguni imekuwa sehemu ya kutupa maiti. Kila wiki tunaokota miili, watoto wanatekwa, watu wengi wamekimbia. Hata ukivamiwa, ukipiga kelele mama, hakuna msaada. Hatuna shule mama, tumekuwa wapweke mama. Mama yetu Nchemba, tunakuomba, imetosha baba, tunakuomba baba, kumekuwa tukisota ofisini kwako. Mimi ni shahidi, mpaka juzi tumeongea na katibu wako, tunaambiwa pesa ziko tayari. Ziko wapi? Tunaomba tujue ziko wapi, tunalipwa lini? Hatuna shule, hatuna huduma muhimu, hayo mabomba yamekatwa, watu wamekimbia, tunadaiwa, tuna mikopo, mtu hakupi hata 10,000. Mama, natamani kupiga simu hapa kama ambavyo unapiga kwenye mipira, uongee neno, uongee neno mama, tunakuomba ongea kitu. Mbunge wetu amesimama, wenyekiti wameongea. Mama, tusaidie Nchemba, tusaidie, tutakufa. Maisha yetu yamekuwa ya shida, tunafanya mambo ya ajabu ili kulisha familia. Haki iko wapi wana Kipunguni? Hela ziko wapi? Kama hakuna mtu ache, tuendelee na maisha yetu. Tunaomba.
Haya, asante dada yangu Sada, asante dada.
Mama, asante.
Haya, asante dada Sada. Haya, mpigeni makofi dada Sada.